Mtazamaji, magavana waliapishwa miezi michache iliyopita na tangu wakati huo wamekuwa wakishughulika na kuhakikisha kuwa kaunti inazingatia maono na mamlaka yao kama walivyoahidi katika kipindi cha kampeni. Mmoja wa magavana hao amekuwa Kimani Wamatangi wa Muungano wa Kidemokrasia wa Muungano katika kaunti ya Kiambu. Amekuwa na shughuli nyingi katika kuhakikisha kwamba anatekeleza ahadi zake kwa mamilioni ya wakazi wa Kiambu. Siku ya leo, kulingana na ripoti za kuaminika zilizoweza kusambazwa mitandaoni, gavana huyo wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amefichua kuwa amepokea vitisho vya kuuawa na kukatizwa maisha yake. Hii ni baada ya kusemekana kuwa alisambaratisha vikundi vya kibiashara katika kaunti hiyo vilivyokuwa vikizuia utoaji huduma kwa Wakenya wanaoishi kaunti ya Kiambu. Ijapokuwa hakutoa maelezo kuhusu makampuni hayo, gavana huyo amefichua kuwa amepokea vitisho vingi kutoka kwa mashirika hayo. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyazungumza kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikinukuu, alisema hivi: "Nimepokea vitisho vingi mara kadhaa kutoka kwa mashirika ambayo nimeyasambaratisha katika kaunti ya Kiambu ambayo yalikuwa yakitajirisha kwa pesa za walipa ushuru." Kimani Wamatangi, gavana wa kaunti ya Kiambu, amefichua siku ya leo asubuhi. Tujulishe mawazo yako na maoni yako juu ya taarifa hizo ama ripoti hiyo ya hivi punde katika sehemu ya maoni au ya comment section.